Baba Sam the King. Baba Sam the King.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti. Karibu tena katika simulizi zetu za sauti, na hii ikiwa ni simulizi yetu ya Kambi la Mizimu sehemu ya 6. Sehemu ya 5 tulipoishia, tuliishia baada ya kumuona Bwana Kabogo akiwa pamoja na mke wake na hatimaye wakiwa wamelala. Hatimaye na yeye akapitiwa na usingizi na kuanza kusikia sauti za ajabu za mizimu zikiwa zinaongea. Na pia kwa upande mwingine tukiwa tumemuona Mariamu amemganda kabisa Bwana Mazengo huyu, na hatimaye anahitaji kwamba aweze kumpenda, anasema anampenda. Na pia kwa upande mwingine tukamuona Kabogo akiwa amepiga simu kwa rafiki yake Mazengo kwamba tayari sauti zile ameshazisikia na haogopi tena. Pia sehemu ya mwisho kabisa tukasikia Bwana Kalimanzira akiwa anamtafuta mtoto wake Mariamu ambaye ametoka chuo na hatimaye akamaliza siku 2 hawajaweza kumuona. Kwa hiyo aliamua kuchukua jukumu la kuanza kumtafuta. Sasa alipofika njiani akakutana na Bwana Masanja, ndio ambao wakaanza kuambatana kwa pamoja wakiwa wanatembea, na hatimaye baada ya kufika njiani kwenye roundabout, moja kwa moja wakaanza kusikia sauti za mizimu zikiwa zinatokea, na hatimaye moja kwa moja wakakimbia. Je, walikimbilia wapi na nini kitakachowakuta? Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Unayeweza kunipata kupitia WhatsApp namba 07 52 73 25 15, 07 52 73 25 15. Kama umeziona makala mbalimbali pamoja na simulizi mbalimbali na kituo haukifahamu, hiki kinaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Subscribe, share, comment ili tuweze kupata maoni yako. Sasa karibu twende kupata sehemu ya 6 ya simulizi hii, Kambi la Mizimu.
Baba Sam the King. Baba Sam the King.
We Mazengo, sitaki uende sehemu yoyote bwana, unaniachaje? Kama namna jinsi nilivyokuambia mimi mwenzio nakupenda.
Sikiliza kwanza nikwambie wewe. Kuna rafiki yangu ambaye anaitwa Kabogo ameniita. Inatakiwa niende kule. Yeye anachoniambia ni kwamba mke wake hawezi kuamka, eti amelala moja kwa moja. Alafu nimetoka tu nje hapo nikaanza kusikia zile sauti za ajabu. Yaani sielewi siji tunaishi sehemu gani ase. Hivi we mwenyewe hizo sauti si ulizisikia?
Ndiyo, nilizisikia, lakini nilizipotezea kwa sababu hazikuwa na maana kwangu. Mimi nakupenda wewe, sijaja kufuatisha hizo sauti ambazo zinasikika.
Ni kweli unanipenda, ndio naamini kwamba unanipenda, lakini mimi kama jinsi nilivyokuambia sijajipanga kwenye masuala ya kuoa.
Angalau uje kwanza kidogo, mi nataka nizungumze na wewe. Mbona unaninyanyapaa? Jamani, nyinyi mnapata watu wa kuwapenda alafu baadaye mnaanza kuleta shida, lakini siku mkiwakosa mnaanza kusema wanawake oh, sijui wanafanya nini. Jamani, na sisi tunapenda.
Ah, sawa, kama na nyinyi mnapenda ni vizuri sana, na inatakiwa uwe na moyo huu wa kuwa unawapenda watu. Lakini uangalie usiwe unawapenda tu kimapenzi, kila mtu unampenda kimapenzi, hapana. Wengine huwa unawapenda kwa hali ya kawaida.
Mi nakupenda.
Haya, ngoja mimi nijiondokee kwanza, nijiendee kwenye chumba changu. Kama kweli unanipenda, utanifuata. Mariamu. Huyu ndo Mariamu.
Kwa hiyo ndo ameamua kabisa kunikimbia. Awe Mariamu hajawahi kushindwa kitu. Hebu ngoja kwanza nifuatilie mpaka kitaeleweka. Siwezi nikakubali, siwezi nikakubali, siwezi nikakubali, siwezi nikakubali. We Mazengo,
Wewe umekuja tena mpaka? Sikiliza wewe, usije ukanifanya tukafanya mambo mabaya.
hayo hayo mimi ndo yanayataka, hayo hayo wasitufanye, kwani shida iko wapi?
Haya basi, anza basi kuvua nguo. Unanifurahisha kweli Mariamu. Yaani mpaka unanikuta chumbani kwangu. Kwa Mazengo siendi kwanza, isiye tufanye.
Ila ujue leo ni siku yangu ya kupata mimba, kwa hiyo tufanye kwa utaratibu ili mimba ingie sawa. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Baba Sam the King. Baba Sam the King.
Da, inamaanisha kwamba rafiki yangu Mazengo kabisa hataki kuja. Yaani tangu nimpigie simu mpaka sasa hivi hajaonekana kabisa. Da, hivi hawa watu, huu ni urafiki gani ambao tunatengenezeana? Lakini yeye aliniambia kabisa kwamba ni rafiki yangu hatakuja kuniacha. Leo hii mimi nimepatwa na matatizo kama haya, lakini eti hataki kuja. Kweli Kabogo, mimi ndo wa kuishi na marafiki wa namna hii? Da. Lakini sawa, kwa sababu ni namna tu jinsi ambavyo mambo yalivyo. Mtu nimempigia simu tangu muda mrefu nikijua kwamba atakuja, lakini eti mpaka sasa hivi bado hajafika. Hivi kweli ndivyo ambavyo tunavyoweza tukafanyana namna hii? Kwa kweli watu wengine bwana, yaani Mke wangu kwa sasa hivi yani hata sijui yukoje. Hebu ngoja kwanza nijaribu kumwangalia. We mke wangu, mke wangu, wewe. Hebu ngoja kwanza nijaribu kumgusa kwanza mapigo ya moyo. Mbona kama vile mkono umekuwa ni wa baridi sana, inakuwaje? He? Mama, mbona kama vile hapumui? Mbona kama vile hapumui? He? Mbona kama vile hapumui? Ah, ngoja nimbebe nimpeleke hapo nje. Yawezekana kapata ahueni kidogo. Da, yani hapa tu, yani kwa kweli haya mambo mengine tunayofanyana jamani. Ah, yani hizi sauti za mizimu zingekuwa na huruma hata kidogo. Ngoja nimlaze hapo ili aweze kutulia, labda kidogo anaweza akapata japo hata kapumzi, maana kwa kweli hii inakatisha tamaa.
Baba Sam the King. Baba Sam the King.
Mariamu,
Abe kipenzi changu,
oh, leo umenipa vya kunipa leo. Nashukuru, kaone kwanza.
nilijua tu ulikuwa umekataa kwa muda, lakini nilijua tu kama endapo utakuja kukubali. Asante jamani, asante.
Hivyo hivyo ndo nilivyokuwa nataka wewe. Jamani, ni raha kumbe kuwa na mwanamke ni raha.
Na ulivyokuwa unakataa, nilikuwa nimekataa, nimelazimisha wewe hatimaye. Mungu asante. Nimetumia nguvu za ziada kukupata wewe.
Sio kihivyo bwana, sio kihivyo. Ila ngoja kwanza basi niende kwa nani, kwa Kabobo. Niende nikamsikilize kwanza anazungumza nini.
Haya, ukuta nimekuandalia nini?
Wewe chochote kile ambacho utakachokiona una uwezo wa kukiandaa, hamna shida.
Haya. Asante.
Haya, ngoja kwanza niende kwa Kabobo, kipenzi changu Mariamu.
Haya.
Haya, nakupenda Mariamu. Haya, ngoja niondoke. Bye.
Haya, ufike salama.
Haya. Haya. Kumbe wanaooa wanafaidi hivi.
Kweli. Ngoja nitembee kabisa niondoke mpaka kwa Kabogo. Kabogo. Lakini natembea kichwa kizima Mariamu tu. Aise, kumbe wenye wake zao bwana wanafaidi. Ndo nilikuwa nimekataa kuoa. Huyu tayari nishabeba. Huyu shabeba. Hakuna namna hapo. Mbona kwa Kabogo wako nje? Alafu namuona kama vile shemeji amelala pale chini, sijui kuna nini.
We rafiki yangu we.
Naam.
Hivi kweli rafiki yangu, kweli tunathaminiana kwa hali kama hii?
Kwa nini mpaka unasema hivi?
Nimekuita tangu muda gani mpaka unaamua kuja sasa hivi? Yaani rafiki yangu mimi napatwa na matatizo mengi namna hiyo, alafu we umekaa tu.
Mimi nakwambia kuna sauti ambazo zilikuwa zinaendelea kunitokea, ndio maana sikutokea huku.
Rafiki yangu, hivi kweli tunafaana kwa dhiki au tunafaana kwa raha tu?
Rafiki yangu, basi tusilaumiane, chukulia tu ni hali ya kawaida.
Ya kawaida. Vipi kama na wewe ungekuwa na mke na hatimaye ukaanza kuniita Kabogo njoo, hatimaye na mimi nikapuuzia, hivi wewe ungepata raha?
Rafiki yangu, samahani, najua kweli nimekukwaza, lakini naomba utulie, naomba unisikilize pia. Sauti za ajabu zile zilikuwa zinanitisha mpaka zikaniambia nirudi ndani, mara sijui kuna mvua itanyesha, lakini mimi hiyo mvua sijaiona. Umeona?
Aya rafiki yangu, sasa naona ni kama vile mke wangu haamki kabisa. Sasa tunamfanya nini ili tuweze kumpeleka japo hata hospitali, tusikie namna jinsi watakavyotuambia?
Mimi nakusikiliza wewe.
Unanisikiliza mimi vipi? Kwa hiyo hatupeani hata ushauri rafiki yangu, inakuwaje?
Okay, tumuinue sasa tumpeleke hospitali.
Mbona hutaki kunielewa rafiki yangu? Wewe nipe ushauri, tunafanya nini? Yaani cha kwanza tufanye nini?
Bro, hivi unajua bwana Kabogo kama mimi nimekuja kukusaidia?
Kwa hiyo ndo unaanza kunisimanga.
Sio kukusimanga. Mimi nakwambia ukweli. Nimeacha kazi zangu kule nyumbani na kuja kwako. Sasa nakusikiliza leo hii unaanza kuniambia masuala kama haya. Hivi wewe hata kama ingekuwa ni wewe ndo mimi nakwambia hivi, wewe ungejisikiaje?
Mazengo, naomba utoke.
Yeah?
Naomba utoke.
Rafiki yangu,
Naomba utoke.
Mbona tunaanza kupigana sasa?
Toka. Ondoka hapa.
Haya bwana.
Baba Sam the King.
Baba Sam the King.
Da, sasa sijui tutatokaje huku. Mimi nilikwambia rafiki yangu Masanja, umeona kitu ambacho kimekuja kutukuta. Sasa tumekimbia mpaka sasa hivi ona tumeanguka shimoni. Sasa mimi ndo wa kuanza kunilaumu wakati wote tuko hapa. Sasa unategemea tutafanyaje? Rafiki yangu mimi hapa nilikwambia, lakini ingetakiwa uache kabisa kumtafuta huyo mtoto wako, kwa sababu hakuna jambo lolote lile ulilolifanya. Sasa ona tumerundikwa humu ndani, hata tujui tufanye nini. Nimeanza kusikia sauti kama ya mbwa zinaanza kuongea ongea, sijui tunafanyaje hapa. Na humu kweli ni porini, yani mpaka angalia shimo lenyewe limejaa matakataka mengi, yani sijui uyu munsi dupfira umu, yani hakuna kutoka. Pakosha leo ndio mambo yanakuwa kama hivi, wote tunarundikwa humu ndani, tutafanya nini sasa? Na maumbwa yako yanabweka na kuna mandege ndege ya ajabu hivi humu ndani kweli tutakuja kutoka? Hata mimi mwenyewe sijui, yani sijui tutatokaje. Kwa kweli ni jambo la kumuomba Mungu. Kila mtu aanze kumuomba Mungu kwa nafsi yake ili humu ndani tuweze kutoka. Hatuwezi tukaendelea kukaa humu. Jamani Mungu, hebu tuangalie sisi. Mungu tunakuomba uweze kutusaidia. Tusaidie jamani. Sisi hapa ni wakosaji kweli, inawezekana kweli tumepita kwenye njia ambazo hatukupaswa kupita. Sasa ona tumerudi kwa humu ndani ya shimo. Jamani.
Sisi tuliwaambia, nyinyi mkaanza kubisha, mmepita kwenye njia zetu, na kamwe msitegemee kwamba mtapata mambo mazuri. Hapo hapo zaidi zaidi michanga itakuja na kuwafukia. Tunataka tuwazike mkiwa hai, na wala pumzi haitatoka na wala hamtakufa, bali mtakuwa tu mmezikwa humo ndani, na kamwe hamtakuwa na nguvu yoyote, kwa sababu mmepita katika njia ambazo kuna kambi la mizimu.
Baba Sam the King. Baba Sam the King.
Naam, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, tayari sehemu yetu ya 6 ya Kambi la Mizimu imeishia hapa. Tumemuona moja kwa moja Bwana Mazengo akiwa moja kwa moja amemng'ang'ania bwana Mariam tayari moja kwa moja ameamua kumchukua sasa na kung'ang'ana naye. Mwanzoni alijifanya kwamba hataki kuoa, lakini siku zote hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Hata siku moja usije ukabishana kabisa na mwanamke, anaweza kakuteka kwa namna atakavyotaka yeye. Kama Samson aliweza kutekwa na Delila, wewe ni nani? Mwanamke ni mwanamke tu. Hata siku moja kama anataka jambo lake, hakuna namna yoyote ile ya kuweza kumbishia. Pia tukaona amechelewa kabisa kwenda kwa rafiki yake Kabogo.
Na anaenda Kabogo huyu akiwa nyumbani kwake anaangalia mke wake, akakuta ni kama vile amekuwa ni wa baridi. Je, unahisi huyu Teddy atakuwa amefariki? Pia baada ya kuchelewa ikabidi ampeleke nje. Kumfikisha nje akaendelea kumlinda hapo hapo. Bwana Mazengo naye akatoka huku tayari ameshakula vya kwake. Amepata raha huyu mwamba. Moja kwa moja kaondoka mpaka kwa Bwana Kabogo. Anajaribu kujaribu kusikilizwa kwamba atatoa maoni gani kati ya kumpeleka Teddy hospitali au waanze na kitu gani. Moja kwa moja anaanza kutoa ushauri ambao kidogo umemuudhi Bwana Kabogo, na hatimaye kutokana na kuchanganyikiwa kwake na hasira alizonazo kaanza kumpiga makofi rafiki yake na kumwambia aondoke kabisa eneo hilo. Na hatimaye bila kusita Bwana Mazengo ikabidi arudi nyumbani. Je, unahisi ni kitu gani ambacho kitakachoendelea? Na kwa upande mwingine tumeona kumbe wakati wanakimbia walienda moja kwa moja wakajikuta wako porini, upepo uliwapuliza wakapeperuka wakaangukia kwenye shimo, na hatimaye ndani ya hilo shimo hawawezi kutoka. Mpaka sasa hivi wanalia wakiwa humo humo ndani, na wanasikia sauti ya ajabu ya mzimu ikiendelea kulilia humo humo ndani. Je, ni kitu gani ambacho kitakachotokea kati ya kwake Kamanzira pamoja na Bwana Masanja? Wataweza kutoka humo ndani ya hilo shimo? Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, ambaye unaweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Kama endapo umezipata simulizi pamoja na makala mbalimbali, pengine ukawa unazisikiliza lakini kituo haujakifahamu, ni Baba Sam the King Tanzania TV channel. Subscribe, comment, share pia. Komenti zako ni muhimu ili tuweze kupata maoni yako, mtazamaji na msikilizaji wa simulizi za sauti. Hapa tumefika mwisho wa simulizi yetu ya leo, Kambi la Mizimu sehemu ya 6. Tukutane sehemu ijayo. Ninakuaga nikisema kwa heri kwa sasa, alamsiki.
Baba Sam the King. Baba Sam the King.